Vi do il benvenuto in occasione della sessione plenaria della Pontificia Accademia delle Scienze. Ringrazio il Presidente, professor Joachim von Braun, per le sue cortesi parole.
Baba Mtakatifu Francisko amekutana na kuzungumza na washiriki wa kikao cha Taasisi ya Kipapa ya Elimu ya Sayansi Jumamosi tarehe 10 Septemba 2022. Amewakaribisha na kumshukuru mwenyekiti wake Profesa Joachim von Braun kwa maneno yake. Ameelezea shukurani pia kwa Askofu Marcelo Sánchez Sorondo ambaye alifanya kazi sana kama kansela wa huduma ya taasisi hiyo na ile ya sayansi jamii. Bwana amkirimie na kumjaza baraka nyingi na kumtakia kwa namna hiyo matashi mema ya miaka 80 ya kuzaliwa na furaha ya kustaafu ili kuachia wengine mamlaka, na awe jasiri. Amemkaribisha kwa maana hiyo kansela mpya Kardinali Peter Turkson na kumshukuru kwa kukubali nafasi hiyo. Baba Mtakatifu akitazama mada iliyowaongoza ya mkutano wa mwaka kuhusu sayansi msingi kwa ajili ya maendeleo ya mwanadamu, amani na afya ya sayari, amesema ni matarajio ambayo yanazingatia wakati uliopo katika masuala ya msingi ambayo ubinadamu unakabiliana nao katika wakati huu wa kihistoria. Papa amesema awali ya yote alitaka kujibu swali moja ambalo si wachache hujiuliza kuhusu ni kwa nini mapapa kuanzia mwaka 1603 walipendelea kuwa na taasisi ya elimu ya sayansi. Sijui taasisi yoyote ya kidini ambayo mimi ninajua ina taasisi kama ya aina hiyo, na viongozi wengi wa kidini wala kuihusisha kutaka kuunda kama hiyo, hapana. Kwa kuachana na uundaji wa kihistoria, Papa amependa kutafsiri leo hii uchaguzi katika maono ya upendo na utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja ambayo Mungu alituweka sisi tuishi. Kanisa linashirikisha na kuhamasisha upendo kwa ajili ya utafiti wa kisayansi kama kielelezo cha upendo kwa ajili ya ukweli, kwa ajili ya fahamu za ulimwengu na wanyama na maisha mazuri ya maelewano na aina zake. Mtakatifu Tomasi alithibitisha kwamba mwisho wa ulimwengu mzima ni ukweli. Sisi sote ni sehemu ya ulimwengu huu na tuna uwajibikaji mmoja ambao unatokana na kwamba mbele ya hali halisi tunao uwezo wa kushangaza na tunajiuliza kwa nini. Kwa maana hiyo, msingi wake ni tabia ya kutafakari, na katika kutimiza ndani mwake kuna kazi ya kulinda uumbaji. Katika matarajio hayo kuna hitaji la mada ya mkutano huo. Kwa kutazama miaka iliyopita, Papa amekumbuka tamko la taasisi hiyo mbele ya dharura mbalimbali, iwe kwa ajili ya mgogoro wa vyakula na mapambano dhidi ya njaa, kwa ushirikiano na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu chakula kwa ajili ya afya za visiwa na mabahari, ikiwa ni pamoja na kuongezea nguvu ya kuimarisha ustahimilivu wa watu maskini inapotokea majanga ya hali ya tabia nchi. Pia iliyokuwa muhimu ni kusaidia kujenga upya vitongoji maskini kwa njia endelevu kwa kutumia uchumi wa kibiolojia pamoja na hatua zinazozingatia usawa ili kukabiliana na matatizo ya kiafya yaliyosababishwa na Uviko 19. Aidha, Papa ametazama mambo mengine kama vile kazi ya uanzishwaji wa viwango vya kimataifa vya uchangiaji wa viungo na upandikizaji katika vita dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu, na pia kwa ajili ya kukuza sayansi mpya ya ukarabati wa matibabu kwa wazee na maskini, hasa jitihada za kuhusisha sayansi na siasa ili kuzuia vita vya nyuklia na uhalifu wa kivita dhidi ya raia. Amewapongeza wale wote walioshiriki kikamilifu, kwa mfano Profesa von Braun kwa busara na kujitolea, ambapo ameleta mambo mapya katika maisha ya chuo hicho. Alipokea changamoto za leo hii kama fursa maalum za kisayansi, kuzishughulikia kwa kufanya kazi na wanasayansi ambao wanaweza kusaidia kutatua shida. Katika mkutano huo wamesisitiza sayansi msingi ambayo amesema hutupatia maarifa mengi mapya kuhusu dunia, ulimwengu na mahali pa mwanadamu ndani yake. Kwa maana hiyo, amewapongeza kwa kudumisha lengo la kuunganisha sayansi msingi na kutatua changamoto za sasa, kuunganisha unajimu, fizikia, hisabati, biokemia, sayansi ya tabia nchi na falsafa katika huduma ya maendeleo ya binadamu, amani na afya ya sayari. Mbinu hii unganishi ni muhimu sana kwa sababu mafanikio ya sayansi yanapoongeza mshangao wetu kwa uzuri na ugumu wa maumbile, kuna hitaji linaloongezeka la masomo ya taaluma mbalimbali yanayohusishwa na tafakari ya kifalsafa ambayo inaongozwa kwa ufupisho mpya. Maono hayo ya taaluma mbalimbali, ikiwa pia yanazingatia ufunuo na taalimungu, yanaweza kusaidia kutoa majibu ya maswali ya mwisho ya mwanadamu ambayo pia yanatolewa na vizazi vipya ambavyo wakati mwingine vinachanganyikiwa. Kumbe mafanikio ya kisayansi ya karne hii daima yanapaswa kuongozwa na mahitaji ya udugu, haki na amani, kusaidia kutatua changamoto kubwa zinazomkabili mwanadamu na makazi yake.
Kwa maana hiyo, chuo cha kipapa cha sayansi ni cha kipekee katika muundo, utunzaji na malengo yake ambayo daima yanalenga kushirikisha mafao ya sayansi na teknolojia kwa watu wengi zaidi, hasa wahitaji na wasiojiweza. Papa amepongeza pia chuo hicho kulenga pia ukombozi kutokana na aina mbalimbali za utumwa kama vile kazi za kulazimishwa, ukahaba na usafirishaji wa viungo. Uhalifu huu dhidi ya ubinadamu unaokwenda sambamba na umaskini pia hutokea katika nchi zinazoendelea. Kwa maana hiyo, mwili wa mwanadamu hauwezi kamwe kuwa kama sehemu au kuwa ujumla wake kitu cha biashara. Kwa njia hiyo, Papa amefurahishwa kwamba taasisi hiyo inashiriki kikamilifu katika kuunga mkono madhumuni haya na angependa iendelee kufanya hivyo kwa nguvu inayolingana na hitaji linaloongezeka. Kwa ufupi, mafanikio chanya ya sayansi katika karne hii ya 21 yatategemea kwa kiasi kikubwa uwezo wa wanasayansi kutafuta ukweli na kutumia uvumbuzi kwa njia inayoendana na kutafuta kilicho sawa, adhimu, kizuri na nzuri. Ni matarajio yake ya matokeo ya kazi yao pia zitakuwa muhimu kwa taasisi za elimu na kizazi kipya. Kwa wakati huu wa kihistoria, Papa amewaomba kukuza maarifa ambayo yanalenga kujenga amani. Baada ya vita viwili vya kutisha vya dunia, ilionekana kuwa dunia imejifunza hatua kwa hatua kuelekea kuheshimu haki za binadamu, sheria za kimataifa na aina mbalimbali za ushirikiano. Lakini kwa bahati mbaya, Papa ameongeza, historia inaonyesha dalili za kurudi nyuma. Sio kwamba mizozo tu inazidi, lakini pia utaifa uliofungwa, uliochukizwa na mkali unaoibuka tena, na pia vita vipya vya utawala vinavyoathiri raia, wazee, watoto na wagonjwa na kusababisha uharibifu kila mahali. Migogoro mingi ya kivita inayoendelea inatia wasiwasi mkubwa. Papa amerudia kusema alikwisha sema ni vita vya tatu vya dunia vilivyogawanyika vipande, lakini leo hii labda tunaweza kusema ni vya jumla, na hatari kwa watu na kwa sayari ni kubwa zaidi. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimshukuru Mungu kwa sababu kwa maombezi ya Maria ulimwengu ulikuwa umehifadhiwa kutokana na vita vya atomiki. Kwa bahati mbaya, lakini ni lazima tuendelee kuomba kwa ajili ya hatari hii ambayo ilipaswa kuepukwa kwa muda. Papa Francisko amesisitiza ni muhimu kuhamasisha maarifa yote kulingana na sayansi na uzoefu ili kuondokana na taabu, umaskini, utumwa mpya na kuepuka vita. Kwa kukataa utafiti fulani ambao hauepukiki katika hali halisi ya kihistoria kwa madhumuni ya kifo, wanasayansi ulimwenguni kote wanaweza kuungana katika utayari wa pamoja wa kupokonya silaha za sayansi na kuunda nguvu ya amani. Kwa jina la Mungu aliyewaumba wanadamu wote kwa ajili ya hatima ya furaha ya pamoja, tunaitwa leo hii kutoa ushuhuda wa kiini chetu cha kindugu na cha uhuru, haki, mazungumzo, kukutana baina yetu, upendo na amani, kuepuka kukuza chuki, migawanyiko, vurugu na vita. Kwa jina la Mungu aliyetupa sayari hii ili kuilinda na kuiendeleza, leo tunaitwa kwa uongofu wa kiikolojia ili kuokoa makao yetu ya pamoja na maisha yetu pamoja na yale ya vizazi vijavyo, badala ya kuongeza ukosefu wa usawa, unyonyaji na uharibifu. Baba Mtakatifu amewatia moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta ukweli, uhuru na majadiliano, haki na amani. Leo hii kuliko hapo awali, Kanisa Katoliki lina wanasayansi wengi ambao wanapendelea na hata shukurani kwao. Na kwa kuhitimisha, amewahakikishia sala zake kwa kuheshimu kila mmoja imani yake na kila mmoja amewapatia baraka ya Mungu.
Uyatakayo Bwana mengi kwangu huwa magumu, ila kwako ni mepesi. E Bwana, nyosha mkono juu yangu, nichunge, uniongoze katika njia za haki unazozipenda Bwana, yafanye macho na mwili daima vikutukuze, ulimi unene